Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na maajabu ya album ya Harmonize. Nadhani moja kwa moja utadhania kwamba nazungumzia album ambayo imetoka hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la The High School Album, lakini hapana, hii bwana ni album ambayo ilishatoka tokea ya kitambo kidogo. Album inakwenda kwa jina la Afro East, moja kati ya album ambazo zimefanya vizuri sana, na kitu ambacho tumepata hii habari leo ni kwamba tunafahamu kwamba album bwana siku hizi zimerudi sokoni kutokana na mauzo kuongezeka katika social platforms tofauti tofauti. Kwa mfano hapo zamani bwana ni kwamba album zilikuwa zinalipa kwa sababu watu walikuwa wananunua sana kaseti, CD na vitu vingine kama hivyo, lakini baada ya matumizi ya hivyo vitu kupungua kwa kiasi kikubwa katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava, basi moja kwa moja ni kwamba pia vile vile basi album nazo zikawa watu hawa album zikawa hazilipi kwa hapa Bongo, lakini huko mbele watu wakawa wanaendelea kufanya mauzo au wasanii wakawa wanaendelea kutengeneza album kutokana na kwamba kulikuwepo pia kuna njia nyingine tofauti za mauzo za album hizo kupitia digital platforms. Nikisema digital platforms, basi moja kwa moja na kuwa namaanisha vitu kama vile kuna hizi social platforms kama Danzal, kuna Amazon Prime, kuna Audiomack, kuna iTunes, Apple Music na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo pia wasanii wamekuwa wakifanya promotion au ile kusambaza kazi zao za mziki. So moja kwa moja kutokana na hilo basi album sasa hivi zimerudi tena kwenye chati na mpaka hapa Tanzania pia wasanii wameendelea kuwa wanatoa album kutokana na kwamba album zinawalipa, wanaingiza pesa nzuri tu kutokana na album ambazo wanaziuza. So of course kuna album kadhaa zimetoka hivi karibuni ambazo zimefanya vizuri ikiwemo album ya Diamond ambayo inakwenda kwa jina la A Boy from Tandale. Kuna album ya Juma Jux ambayo inafahamika kwa jina la The Love Album. Kuna album ya Rayvanny Sound of Africa. Kuna album ya Darasa ambayo inaitwa Slave Become a King. Pia vile vile kuna album ya Harmonize Konde Boy ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Afro East na albamu nyingine kibao ambazo zimetoka baada ya hapo. Sasa katika albamu zote hizo ambazo zimetoka kuanzia mwaka jana kurudi nyuma, ni kwamba albamu ya Afro East inaongoza kwa mauzo katika digital platforms, hususan katika mtandao ambao unakwenda kwa jina la Audiomack. Audiomack bwana ni moja kati ya mitandao ambayo imekuwa ikitumika kwa spidi sana hapa Tanzania na nchi nyingi sana za hapa Afrika. So ni kwamba this time around bwana ni kwamba Audiomack imekuwa ni moja kati ya platforms ambazo zimekuwa zikisambaza mziki kwa kasi kubwa na pia vile vile zimekuwa zikiingiza revenue kwa hali ya juu, kwa sababu hizi streaming platforms zote ni kwamba zinalipa vizuri mno, yani katika sehemu ambayo wasanii wanapata pesa, ukiachana na zamani walikuwa wanategemea sana show, lakini this time around ni kwamba wanapata pesa kutokana na hizi online platforms kama nilizokutajia YouTube na nyingine kibao, hizo streaming platforms ambazo nimekutajia hapo awali. So kupitia Audiomack ni kwamba album ya Harmonize bwana imeongoza kwa mauzo na imesikilizwa zaidi. Album ya Afro East imesikilizwa zaidi katika mtandao huo. So kuna page tofauti tofauti hapa bwana zimeripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa inakwenda imeandika kwamba album ya Afro East ya msanii Harmonize imefanikiwa kufikisha jumla ya streams milioni 14 katika mtandao wa kusikiliza mziki unaofahamika kwa jina la Audiomack. Albamu hiyo ina mwaka mmoja na miezi takriban 8 tangu itoke rasmi na inakuwa ni albamu ya msanii wa Bongo Flava iliyosikilizwa zaidi katika mtandao huo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba of course Afro East bwana ndo album ambayo the most streamed album on this platform ya Audiomack, ni kwamba ni Afro East ndio imefanya hayo mabalaa. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hiyo situation, kwa sababu ni kitu ambacho ni very impressive. Of course ni kitu kimekuwa very impressive, yani kimewa impress watu wengi sana kutokana na mafanikio hayo ya album hiyo ambayo imetoka, na ilitoka kipindi ambapo tayari kuna albamu nyingine kibao zilikuja na kuna albamu nyingine zilishatangulia ambazo pia ni za wasanii wakubwa. So Watu wamekuja kuweka maoni yao hapa, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimepop. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Mohamed Malisha ameandika kwamba bwana the king of bongo flavor Harmonize mikono juu. Kuna jamaa anaitwa San Yuzo MO amesema bwana Team Kiba tupewe mwezi mmoja tu, hamtarudia neno hilo. Kuna mtu hapa anaitwa Mercy Kiwamba amesema kwamba bwana alafu wala haringi. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana huku King Kiba yake ina miezi mitatu tu iko na milioni 11. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mtunungu Abbas amesema kwamba bwana mbona ya Alikiba ilipofikisha milioni 10 ndani ya wiki mbili Audiomack hamkuposti. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Kalito amesema kwamba bwana waseme tena ananunua maana bongo pagumu sana. Kuna mtu hapa anaitwa Kulfi 444 amesema kwamba bwana halafu utawasikia wale timu Sadala kaachwa mbali, mwenzao anazidi kubarikiwa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hafidha Ali 26 amesema kwamba bwana mbona hujamtagi Baba Levo hiyo habari? Maana wanafahamu kabisa kwamba Baba Levo ni mtu ambaye amekuwa akimkandia sana Harmonize all the way. Kwa hiyo wanatamani sana hizi habari pia Baba Levo zimfikie. Kuna jamaa hapa anakwenda kwa jina la Dizo Boy Classic underscore amesema kwamba bwana hii page nayo. Kuna mtu anaitwa Kadabra Fit underscore amesema bwana piga chini kitambi. Okay, amekuja kutangaza biashara. Kuna jamaa mwingine anasema kwamba bwana mlete Domo, mlete Baba Levo, na wakati King ana milioni 10 ndani ya mwezi mmoja mbona hamkusema? Kuna jamaa hapa anaitwa Seleman Tunda 9 amesema acha uongo, Alikiba vipi kwa sababu wewe ni chawa. Kuna jamaa mwingine amesema bwana Amo ni moto, hata anawakilisha sana. Kuna jamaa hapa anasema kwamba bwana mwenye mwiteni Kalingande Baba Levo asome hii posti. Huyu anaitwa Mchetu Mtulivu. Bwana, hizo ndo comment za wadau baada ya kupata habari kuhusiana na hiyo album ya Afro East ya Harmonize imefanya vizuri sana huko. Kuna jamaa mwingine anasema bwana Harmonize na hii hajaona kaka. Bwana tupe tupe, si umesikia wameingia kinyume nyume na wakala mbili mkuu. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Kanyele underscore OG double underscore amesema bwana mwiteni Baba Levo ajue alafu atuambie albamu yake ya Uchawa imefika wapi. Kuna mtu hapa anaitwa Smart Mates and Grooms amesema kwamba bwana kwa maelezo mpeni Kalingande. Kuna jamaa anaitwa Pepecho King 1989 amesema bwana Marijani watasema amenunua streams, majirani watasema amenunua streams. Kuna jamaa hapa anaitwa Almasi Zenet TZ amesema bwana alafu Konde hata haringi sema hizi ripoti Ngada Boy zinamuuma. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na hizo ndo comment za watu kuhusiana na hiyo successful story kuhusiana na album ya Afro East katika upande wa digital platforms ambayo inatumika zaidi hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla, Audiomack. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.